Is God o. This thing will end today.
What? What? Jesus! Jesus is Lord!
Inakuwaje? Eh, hapana mwanangu, nimekuona. Mbona una dance dance una shake shake vipi, maeneo gani umetoka?
Nimetoka hapo kwa wakala kutoa ushuhuda.
Ah, yaani hapo
Nimepewa ofa ya kicheko mwezi mzima.
acha bwana eh.
Nafurahi sana.
Unafurahi sana? Okay. I say, vipi? Kwani wewe unaitwa nani jina lako? Maana long time ago.
Oh.
Nikusahau jina lako tu.
Kwani umetokea mbele?
Ya, nimetokea maeneo fulani hivi inaitwa Masaki.
Eh?
Ya.
Masaki?
Ya, Masaki. Kwa hiyo nimekuja huku mtaani huku kutafuta eneo nini la kununua. Sasa naona wewe unacheka cheka sana, sijui furaha yako iko vipi? Hebu nieleze kidogo.
Niacheni ni enjoy.
Eh.
Kuna wanao enjoy kwa single, mimi na enjoy, nimetoa ushuhuda, nimepewa ofa ya kicheko mwezi mzima.
Eh.
Wewe maisha mtu akupe ofa ya kicheko wewe unafikiri mchezo ni maisha yenyewe mafupi.
Ofa ya kicheko inamaanisha umepewa na Mungu ama umepewa na mtandao?
Si wakala kutoka kwa Mungu.
Maana sikuelewi.
Wewe hujui.
Wewe unazingua mwanao, kumbe unashika mambo ya kiboya namna hiyo. Inamaanisha kwamba mtandao ndio imekupa ofa ya kicheko. Yaani unacheka vipi yani? Unacheka nje ya simu, unacheka kwenye vocha?
Tukae kwanza. Mimi naona unaongea huku ukisimama.
Maana nasikia ngololo ngololo tu.
Unajua?
Mm.
Nikwambie kitu ndugu yangu.
Yeah.
Yaani kwenye haya maisha kuna vitu ukivikosa tabaki unaumia sana.
Yeah.
Kitu cha kwanza, unabidi uwe na amani kwenye moyo wako.
Mm. Yes, hapo umeongea point.
Sasa nimeongea pointi lakini sasa mimi hapo sielewi maana ya pointi. Pointi ni nini maana yake?
Yaani point umeongea kitu ambacho ni kitu ambacho cha uhakika. Yaani yeah.
Haya ni cha maana Kumbe na mimi naongeaga kitu cha maana.
Cha maana, yes. Unaweza.
Sawa sawa. Sasa unaona pale mbele pale kuna wakala mmoja cha kupanga ndo anaitwa. Sasa mimi bwana nilikuwa nipo nyumbani, nimetumiwa message, umetumiwa kiasi fulani cha ushuhuda. Nenda tafadhali katoe kwa wakala. Yaani message sema mimi sijui kusoma kivile, nilipa kakaangu anisomee. Mimi shule bwana nilikimbia blaza. Kwa hiyo nilivyoenda pale kwa wakala nikaangalia wakala huyu ndo mwaminifu, unajua hapa mtaani kwetu huyu yani ndo anatoa vizuri yani hata hela nini. Sasa mimi nikaenda nikamwambia bwana wakala, na ushuhuda nimekuja kutoa hapa. Nikamwambia kila sana huu unaonekana umetumwa na Mungu. Sasa mimi nilivyokuwa ninaenda pale akashangaa nasoma na message nyingine, akaniambia kuna message imeingia kwamba nimetumiwa na niliu ofa, nimepewa ofa ya kicheko mwezi mzima. Sasa yeye kicheko mwezi mzima, mimi maisha yangu ilikuwa inaandamwa na nilio.
Sasa nikwambie siri. Yaani nikwambie siri, yule jamaa kashakupiga hela. Hakuna kitu ambacho eti utumie ofa ya kicheko mwezi mzima ama mwaka mzima, hakuna kitu kama hicho. Ofa labda ukupewa ofa ya salio ya mtandao ama MB. Hiyo tu. Kwa hiyo huyo jamaa kakuibia, bora urudi mapema kabla hajabadilika yule jamaa.
Kwa mimi nimeibiwa.
Na ushaibiwa, nenda bwana.
Hii kweli.
Ah, ushaibiwa.
Awe muongo bwana.
Nenda bwana, ushaibiwa.
Wewe muongo.
Ofa ya kicheko namna gani?
Kucheka.
Hebu ondoka bwana, tambaa zako, maana hapo unaondoa kwenye feeling.
Huyu jamaa huyu.
Tambaa zako bwana.
Wewe vipi?